Ndugu yangu Muislamu, dunia ambayo tunaishimo kwa sasa, kila mwanadamu anatamani kumdhuru mwanadamu mwenzie. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia kipato, basi kuna wengine wanakimbia nyuma yako ili waweze kukufanyia mambo tofauti na kuweza kukosa kile kipato ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Na leo hii natamani sana tuweze kufundishana adhkari ambayo ukiwa utashikamana nayo utakuwa katika chini ya ulinzi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe chochote kile kitakuwa na uwezo juu yako wewe kuweza kukudhuru. Adhkari yenyewe ni maneno ambayo unayatamka mara tatu asubuhi na mara tatu jioni. Adhkari inasema: Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Tunaregea: Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Hii endapo utaisema mara tatu asubuhi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuweka katika himaya yake ama katika hifadhi yake mpaka jioni. Na wakati utaisema pia jioni mara tatu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuweka katika ulinzi wake mpaka asubuhi. Ni nani ambaye hahitaji kuwa katika chini ya himaya yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni sisi tushikamane na adhkari kama hii ili tuweze kuepuka na majanga ya wanadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.